Ninakusalimu popote pale ulipo msikilizaji mpenzi, na ninakualika mara tena kufuata makala yako pendelevu ya Maoni Yako. Maoni Yako ni makala ya kila wiki yanayoandaliwa na shirika la kimataifa La Benevolencija ya Grands Lacs. Makala haya huzungumzia mada kuhusu amani na maridhiano na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa maziwa makuu. Katika kipindi chetu wiki hii tutazungumzia kuhusu mchango wa ibada za kidini, nyimbo za Mungu na maombi kwa kusaidia kufariji walio na matatizo ya kiakili na msongo wa mawazo.
Wapendwa wasikilizaji, tunaendelea kuwakaribisha kwa kusikiliza kipindi chenu kipendelevu Maoni Yako. Hadithi katika mchezo wa Kumbuka Kesho inapitikana kati ya Neli na Mama Papi ambao wanarudi katika kipindi cha sala kwenye chumba ya sala. Mama Papi anaitika kwamba maombi inamsaidia na anajisikia kurizika, na hivyo hivyo kwa Neli anasema kwamba wakati alikuwa na shida ya kimafikiri ama probleme psychologique, kuimba kwenye kanisa ilimsaidia sana. Ijapo mazungumzo haya inayokamilika, Mama Papi hajaacha kukumbuka mateso aliyoipitia.
Msikilizaji mpenzi, hadithi kama hizi tulizosikiliza katika mchezo huu wa kuigiza ndani ya tanzilia Kumbuka Kesho zina mifano mingi iliyo hai katika jamii zetu hili leo. Kuna wale wanaopata faraja na kutoka katika mawazo mabaya yanayoinuka ndani mwao kwa msaada wa maombi na ibada zingine za dini, ila kwa wengine sivyo. Katika jamii zetu watu wengi humrejelea muumba wao wanapokabiliwa na magumu mengi. Aidha, jirani yake anapokuwa katika mawazo mengi, msaada wao unakuwa ni Mungu tu. Imani ya wengi ni kwamba maombi, nyimbo za kwaya na mikusanyiko mbalimbali ya kidini ni msaada tosha kwao kwa kumaliza matatizo ya kiakili.
Wasikizaji, msisite kuchangia nasi kwenye makala haya. Ikiwa una maoni ama pendekezo, tuma kwenye namba zetu za mkononi +243 99 90 91 101. Munaweza vilevile kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma, naye Koleta Lima toka mji wa Bukavu, tunawaletea namba nyipya ya kipindi Maoni Yako.
Msikilizaji mpenzi, kabla ya kuendelea, tunajielekeza mjini Mboko ambako mwandishi wetu Thomson Unji Batangilwa William amekutana na kijana aliyepoteza wazazi wake wote wawili kwa kuuliwa na wananchi kwa mawe na kuchomwa moto kwa madai ya kiuchawi. Huyu msongo wa mawazo ilimwathiri, ila kanisa ilikuwa msaada kubwa kwake. Tumsikilize akianza kwa kujitambulisha.
Mi naitwa Rashidi Itabelo. Asante sana. Unajua, nashukuru sana kwamba kanisa inakuwa ni kitu cha muhimu sana. Ukiangalia kuna wazazi na kuna kanisa. Baada ya wazazi kwa washauri wa mtu wa karibu, kunakuwa kanisa nalo linasaidia mtu kwa kupunguza mawazo. Mi nashukuru sana kanisa, kwani tangu nilifiwa na baba ambaye aliuawa, ilikuwa mwaka uliopita tu aliua baba, wakampiga majiwe. Pia mwaka huu nao wameshaua tayari mama naye kwa kumuunguza huku wakimsingizia kwa yeye ni mlozi. Kwa hiyo yote aliweza kunichanganya sana na kuniweka kuwa na msongamano mwingi sana na msongo mingi wa kimawazo, na hivyo nakuwa na waza vya mingi mingi sana mpaka hivi nakuwa nafikiria labda naweza fika kujiua, lakini kwa msaada wa kanisa naona kama mnanisaidia, kwani kuna kipindi nakuwa nafikia hata nijiwekea hata sumu, lakini hivi gisi nilikuwa nafuatilia vya dini sana na kuweka imani ndani ya Mungu, na inakuwa inanisaidia kunifariji na nikuwe na tumaini ya kuishi na kutoa mawazo ya kuhusu kujiua na kutoa mawazo ya gisi wazazi wangu waliwahi kuuawa. Na wengine nitaongezea kwamba ni wazee wangu sikuwahi kuona ubaya wao wote, na sikuwahi kuona namna gani walikuwa nafanya ulozi, sikuwahi kuona vile, kwani sisi wote gisi tulikuwa ndani ya jamaa letu, sisi wote gisi tuko ndani ya jamaa letu, hakuna ambaye alishawahi kufa kwa kulogwa. Hapana, sijawahi kuona ile. Sasa ndio nikakuwa najiuliza ni vipi ionekane wazazi wangu ni walozi. Antuka vraiment nakuwa na regret mpaka sasa sijielewaki hata sijielewaki, lakini nashukuru Mungu kuwa napata nguvu ya kuishi kupitia mashauri na miongozo ya kimungu ambayo tunaongozwa ndani ya kanisa ya kutoweza kukata tamaa ndani ya maisha.
Wasikizaji, tunatoka kusikiliza maoni ya wakaaji mbalimbali ambao tuliohojiana nao kuhusu mada yetu.
Wasikilizaji wetu, mtaelewa kwamba visa kama na hivyo ni vingi katika makanisa. Pasta Aochi Lwinda Ebila ni mchungaji katika kanisa Universel de Jésus Christ Neno pa Mboko. Anahakikisha kwamba kanisa ina kazi kubwa na msaada kubwa kwa wahanga wa magonjwa ya kiwewe. Kati yao kuna mayatima, wanawake na wanaume waliopitia tukio mbaya katika maisha yao. Tumsikilize.
Ndiyo, wapo miongoni mwao wajane, mayatima, watoto ambao tuseme wazazi wao wamewaacha muda mrefu au pamoja nao, na watu wengine tu ambao wana magomvi ya kijamaa ya kuzungumziwa uchawi na kadhalika.
Unadhani kwamba kazi za Mungu na za kiroho zinaweza kusaidia kutunza mtu mwenye msongo wa mawazo, na inaweza kuwa kwa njia gani ikiwa ni kweli?
Ndiyo, inawezekana kupitia maombi na mafundisho au mafunzo ambayo watu wanapokea ndani ya kanisa. Kwa upande wa mafunzo, unajua mafunzo hata mimbo vile vile, mafunzo ni shauri, maombi yanafariji kuongea na Mwenyezi Mungu. Pamoja na hiyo, kuna wakati mtu ana mawazo mabaya, ana mawazo mengi ambayo ni magumu kwake, anapoimba wimbo, Roho wa Mungu anamfariji na kuweza kumletea utaratibu.
Kama vile pastori, peke yako binafsi unajisikia namna gani au unachukua hatua gani unapopokea mtu mwenye msongo wa mawazo, aidha tuseme ambaye amebaguliwa na kutengwa katika jamii?
Najiweka pa nafasi yake, maana mimi nimeshawahi kupokea zaidi ya watu 20 toka nianze kazi hii miaka 9 sasa, ambao wamewahi kukaa kwangu, kuhamia kwangu, na watolea msaada wa chakula, kinywaji, maji ya kunywa, mavazi, pahali pa kulala, maombi na huduma mbalimbali za kiroho. Maana mwenyewe nimefiwa na baba yangu nikiwa na umri wa miaka 30 hivi, na mama yangu kaniacha na miaka 12, lakini niliwahi kusaidiwa kupitia watu wengine walionilea. Hivyo hivyo, wakati watu wana magumu kama hayo, mimi nawakaribia, najiweka pa nafasi yao kwa ajili ya kuweza kuwasaidia.
Tubadili dira na tujielekeze katika eneo la Kivu Kaskazini ambako mwandishi wetu Faustin Tawite amekutana mtaalamu wa kisaikolojia Bwana Jano Zilamba na kuzungumza naye kuhusu namna gani mtu aliye na msongo wa mawazo anavyoweza kushiriki ibada za dini. Alipomuuliza mtaalamu, alianza kumpa jibu kama ifuatavyo.
Mtu mwenye ni muhanga wa trauma anaweza kushiriki na wengine wanamemba wa komunote katika kazi za kiimani kama vile kupitia wimbo, kupitia sala. Wakati anakusanyika na wengine kupitia hivyo vikundi, vinamsaidia kumupatia kitu tunaita soulagement. Ya kwanza kupitia wimbo itamsaidia kutoka mwile hali ya unyonge yenye iko anapitia, itamsaidia kuweza kujere ile maemotion difficile ama hali ya unyonge yenye yeye iko anapitia kutokana na tukio ambaye aliyopitia. Na sala zitamsaidia kumrudisha tena kwa mahusiano yake, kuirendre solide kati yake yeye muhanga wa trauma na muumbaji wake. Ni kusema hata kama ni muhanga wa trauma, trauma isiache anakata mahusiano yake na Mungu ndiye muumbaji wake.
Namna gani kushirikishwa kwa mhanga katika kazi hizo za kiimani ama katika kazi hizo za kanisa kunaweza changia kusaidia huyo mhanga kisaikolojia?
Kama wanamshirikisha mwanga wa trauma katika kazi za kiimani, za kundi za sala, kundi za wimbo, wakimpa na kazi fulani fulani zenye anaweza kushimamia, hapo wanamsaidia kutokumkumbusha ama kutokumrudisha katika mazingira yanayomkumbusha tukio mbaya aliyopitia. Ni kusema wanamsaidia kusahau evenema au element declencheur ya hiyo trauma ama ya ile tukio mbaya aliyopitia.
Nini ambayo labda inaweza fanyika kusudi hata nje ya kanisa labda mhanga wa kiwewe ama wa trauma ajisikie kama vile ameridhika na akuwe na confiance kwake mwenyewe?
En dehors ya dimension spirituelle yenye tunatoka kuongelea hapa, ama dimension ya kanisa ya kiimani, mwanga wa trauma kwa kumsaidia tena kwa njia zingine zisizo za kiimani ni kumwelekeza kwa specialist wa sante mentale ama mganga mwenye kuhusika na afya ya akili. Yeye atampa maelekezo na lengo mpya za maisha, kama vile kushirikia michezo fulani fulani, kama vile kumwelekeza kufanya kazi ambazo hazitamkumbusha tukio mbaya aliyopitia ama Kumupatia kazi zenye anaweza kushimamia itamsaidia ndani mwake indirectement kuona kama kutokana na hali ya unyonge ambayo niko napitia, lakini ninaweza kufanya kazi fulani na mimi naiweza na mimi naishimamia na inaendeka vizuri. Donc ni ile maelekezo fulani fulani yenye specialiste wa santé mentale ama mganga wa afya ya akili anaweza kumpatia, ndio inaweza kumsaidia tena kutoka katika hiyo hali ya trauma na kuweza kujiréintégrer socialement de façon positive na kumaliza hiyo magumu ya trauma inayotokana na tukio mbaya alizozipitia.
Barabara barabara, msikilizaji wangu, ni kupitia kauli hiyo ndipo tunaenda kutamatisha makala ya kwa siku ya leo, Maoni Yako. Tumezungumzia leo mada isemayo mchango wa ibada za kidini, nyimbo za Mungu na maombi kwa kusaidia kufariji walio na matatizo ya kiakili na msongo wa mawazo. Unaweza kuchangia nawe kupitia namba zetu za simu. Namba hizi zinapatikana kwenye WhatsApp, ila pia unaweza kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika tu maoni yako na uache maoni yako. Asante na kwaheri.